Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently
Kwa habari za michezo,
Chama pale Aruna aka Chama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Ebana, safari ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kutokea Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Shinyanga bado inaendelea kutengeneza headlines, na mara hii tunakuja na taarifa za winga machachari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Bernard Morison ambaye amekutana na tuhuma za kumzimia simu kocha mkuu Luc Eymael pale ambapo walikuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam tayari kwa safari ya kuelekea pale mkoani Shinyanga, akiwemo ana David Molinga Falcao. Sasa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Luc Eymael amesema kuwa kiungo mshambuliaji wake Bernard Morison BMW3 leo asubuhi alimzimia simu akiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa ajili ya safari ya ndege kuelekea pale Shinyanga kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mwadui FC. Eymael alizungumza kwa njia ya simu akiwa mkoani Shinyanga na kusema kwamba alijaribu kumpigia Bernard Morison na Bernard alimuhakikishia kusafiri naye kwenda Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa kesho Juni 13 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mwadui FC. Kitendo ambacho alichokifanya cha kuzima simu kimemshangaza sana na ilikuwa safari imekwisha wiva. Amesema kuwa aliwaambia uongozi wa Yanga na mdhamini, yani kampuni ya GSM, kuandaa tiketi ya ndege kwa ajili yake Bernard Morison pamoja na David Molinga, na uongozi uliweza kutekeleza hayo na kuandaa tiketi zote tatu. Tulizungumza jana na kuhusiana na yeye kushiriki katika mechi za ligi, hasa baada ya kutaka kujua kwa nini hakusafiri na timu na kupata sababu za msingi kutoka kwa Morison. Tukakubaliana tusafiri pamoja. Tiketi ya ziada ilikuwa ya Molinga ambaye awali ilisemekana aligoma. Cha kushangaza, juhudi zangu zote zimeishia patupu, alisema Luc Eymael. Alisema kuwa tabia aliyoonyesha Morison imemshangaza, kwani mchezaji huyo wa kulipwa hapaswi kufanya hivyo kutokana na brand yake kuwa kubwa, lakini pia analipwa ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sijui ana tatizo gani. Mimi ni kocha wake na ninapaswa kujua ana tatizo gani. Hajasema na baadaye kuzima simu. Naomba mtakapompata muulizeni ana tatizo gani, alieleza zaidi kocha huyo. Alisema kuwa yeye kama kocha ataendelea kufanya kazi na wachezaji waliopo katika timu hiyo na wala si wachezaji ambao wana mtazamo tofauti kuhusiana na club. Hii ni kazi na lazima mtu awe serious katika kazi yake. Sasa kama unashindwa kufanya hivyo utapoteza dira yako, aliongeza Eymael. Alionekana kuwa na hasira sana kuhusiana na kitendo cha Morison kuzima simu. Wakati huo huo, meneja wa Yanga Abeid Mziba alisema kuwa alikwisha fanya booking ya chumba ambacho Morison atafikia, lakini hali imekuwa tofauti na hiyo ni gharama ya ziada. Mziba alisema kuwa uongozi ulimwambia aandae chumba cha mchezaji huyo baada ya kushindwa kusafiri na wenzake kwa ajili ya kuchelewa gari siku ambayo aliondoka Dar es Salaam. Nilifanya hivyo lakini hajafika. Sina majibu kwa nini hajafika. Nadhani uongozi utakuwa na majibu sahihi, alimaliza Abeid Mziba, meneja wa klabu ya soka ya Yanga. Hili ndio sakata la Bernard Morison BMW3 ya kuweza kudoji, tunaweza kusema hivyo, ama kukwepa safari ya kwenda pale mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Safari hii ya Yanga kama nilivyoweza kukutanabaisha hapo awali, imekuwa na stories nyingi sana, imekuwa na matukio mengi sana, imekuwa na habari nyingi sana kwenye vyombo vya habari, watu wengi wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii. Kila siku jipya linaweza kuibuka kutokana na safari hii. Kwa hiyo sasa hivi ni Morison naye anaingia kwenye headlines mara baada ya siku ya kwanza afisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli alivyoulizwa na baadhi ya waandishi wa habari kwa nini Morison pamoja na Farouk Shikalo hawajaungana na timu, aliweza kuweka wazi kwamba Morison ana matatizo ya kifamilia sambamba na Farouk Shikalo, lakini changamoto ambayo kama ulivyoweza kuipata taarifa ambayo amepewa mwalimu Luc Eymael ni kwamba Morison Alichelewa basi wakati ambapo gari lilikuwa linaondoka katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu gari inasemekana liliondoka mapema sana kutokana na safari kuwa ndefu kutokea Dar es Salaam kwenda mkoani Shinyanga, ambapo kama inavyofahamika ni kanda ya Ziwa. Kwa hiyo inasemekana safari ilianza mapema sana na Morison aliweza kuchelewa gari kutokana na safari hiyo kuweza kuanza mapema, lakini baada ya hapo akasema ana sababu nyingine ya msingi ambayo ilimfanya aweze kukosa safari hiyo ya kwenda pale mkoani Shinyanga. Kwa hiyo baada ya kocha kuwasili siku ambayo Yanga walikuwa na safari, basi iliwabidi uongozi waweze kuandaa pamoja na GSM waweze kukata tiketi za nyota ambao wataweza kusafiri akiwemo na kocha Luc Eymael ili waweze kujiunga na timu kule mkoani Shinyanga kwa ajili ya kuzisaka alama tatu muhimu katika mchezo huo dhidi ya Mwadui FC katika uwanja wa kumbukumbu ya Kambarage pale mkoani Shinyanga. Kwa hiyo tiketi zikawa zimekatwa, na kama nilivyoweza kukuwekea video pale mwanzo, ile ni simu ya kocha Luc Eymael pamoja na Antonio Nugaz ambao walikuwa wanaungana na David Molinga Falcao kunako uwanja wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pale mkoani Dar es Salaam, na wakaweza kumpigia simu na waandishi wa habari wakishuhudia tukio hilo la Eymael kumpigia simu Bernard Morison BMW3, na simu yake ikawa imezimwa kama jinsi ambavyo video ilikuwa imeweza kuonesha hapo awali. Kwa hiyo Eymael akashangazwa sana na kitendo hicho, kwani tayari alishawaambia uongozi kwamba yuko tayari kwa safari, lakini pia uongozi ulishafanya maandalizi ikiwemo kumkatia tiketi ya ndege kwa ajili ya safari hiyo. Lakini pia kama ulivyosikia meneja wa timu Abeid Mziba tayari alikwisha andaa chumba maalum ambacho atafikia Bernard Morison katika sehemu ambayo amefikia huko mkoani Shinyanga. Lakini kwa taarifa ambazo sio nzuri, Morison ameweza kuto kupatikana hewani mpaka muda ambao makocha hao alikuwepo Luc Eymael pamoja na David Molinga Falcao wanaondoka kwa usafiri wa ndege jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hii taarifa imeonekana kuwashangaza watu wengi, kwa nini labda imeweza kutokea hivyo, lakini pia imeonekana kama kuna changamoto fulani fulani hivi ambazo zinaonekana hasa katika safari hii kama nilivyoweza kukueleza, ambayo imekuwa na matukio mengi sana ndani yake na wanayanga wengi wakiwa na maswali mengi kuhusiana na safari hii ya timu kutoka Dar es Salaam kuelekea pale mkoani Shinyanga, na haifahamiki ni njia gani ambayo itatumika kuweza kuwarudisha wachezaji pamoja na benchi la ufundi kama jinsi ambavyo imekuwa leo. Tumeona Luc Eymael tayari amekwisha fika katika mkoa wa Shinyanga na tayari ameshaungana na timu kwa ajili ya mchezo huo wa kesho dhidi ya Mwadui, lakini wachezaji walitumia zaidi ya masaa 16 barabarani kwa ajili ya safari ya kutokea Dar es Salaam kwenda mkoani Shinyanga, safari ambayo ilikuwa na changamoto nyingi. Sasa haifahamiki kama wachezaji watarejea na ndege ama watarejea na basi lile ambalo lilionekana kupata itilafu barabarani kutokana na changamoto za usafiri, lakini pia basi ambalo linaonekana limetumika muda mrefu na kuanza kuchoka. Ni changamoto hiyo. Na pia wachambuzi wengi wameenda mbali zaidi na kuhoji kwamba GSM wako wapi mpaka timu inafikia hatua ya namna hii kuweza kusafiri umbali mrefu wa namna hii, na imekuwa ni kama kejeli hivi kutokana na brandi kubwa ambayo klabu ya soka ya Yanga inayo na jinsi gani ambavyo imekuwa kwenye safari hii haijaonesha kama kuna ukubwa fulani hivi, hasa kwenye udhamini ule ambao GSM anaonekana kuweza kujitutumua na kugharamia baadhi ya matumizi ambayo yalikuwa pengine yanawashinda Dar es Salaam Young Africans kipindi ambacho GSM hajawepo. Kwa hiyo ni changamoto hizi, lakini tunaamini pengine baada ya hapo GSM wataketi chini na uongozi wa Yanga na mambo kama haya yasiweze kujirudia tena, na tutashuhudia sasa Yanga ikirejea kwenye zile enzi ambazo GSM tayari alikuwa ameshaanza kumwaga pesa, lakini pia kuhakikisha changamoto ama kadhia kama hizi ndogo ndogo zinaweza kuepukwa. Sakata la Morison limegubikwa na stori nyingi sana na watu wengi wanadai kwamba Morison aligoma kusafiri na basi kutokea Dar es Salaam kwenda mkoani Shinyanga kwa madai kwamba safari ni ndefu na usafiri hauko comfortable kwa mchezaji mkubwa kama yeye ambaye anaichezea klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Japo zilikuwa ni tetesi na taarifa hizo, lakini pengine zinaweza zikawa na ukweli ndani yake. Lakini pia kama ni ukweli alikuwa anahitaji safari ya ndege, basi baada ya uongozi kumkatia tiketi ya ndege pamoja na kocha na David Molinga, basi ingekuwa ni nidhamu kubwa ama ni angeonesha kwamba hicho ndio alichokuwa anakihitaji, angeweza kuungana basi na kocha mkuu kwa ajili ya safari hiyo ya kwenda pale mkoani Shinyanga. Kwa hiyo so far ni changamoto tu, na pengine Yanga wanapitia katika changamoto hizi ndogo ndogo tunaziita, na wanaweza wakakaa sawa hivi karibuni katika kuhakikisha kwamba wanalisogeza gurudumu lao na malengo yao kwa ajili ya kushinda Kikombe ambacho kinaweza kuwapa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu unaokuja, lakini the same katika ligi kuu soka Tanzania bara, nafikiri ni lengo lao kuweza kufanya vizuri katika michuano hii ambayo wanashiriki, hasa katika mchezo wa kesho dhidi ya Mwadui FC ambao utapigwa pale Kambarage, katika dimba la Kambarage mkoani Shinyanga. Hebu nipe mawazo yako, unalizungumziaje swala hili la Bernard Morison kuweza kumzimia Luc Eymael simu akiwa uwanja wa ndege? Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.